Rashid Kombo. Nimetoka baharini ifika nyumbani naambiwa kama kuna nyuku wangu kashanguka mbuyu kashakufa, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu kanijalia kufuata ule msafara taifika bado yuko juu. Juu kapanda mtu kaenda nterensha. Sasa huyo unakwenda nterensha na yeye alikuwa aliwa nyuki bado, lakini yeye Mwenyezi Mungu kanijalia uvumilivu, kanamfunga kamba kanamteremsha chini. Napomalizia, yani tukifika hapo kumteremsha chini, kambebwa kaletwa hospitali.
Anafanya kazi gani?
Yeye alikuwa achunga vibuzi, lakini bahati nzuri ile akili inampa mamia homo saizi ndapata majani kate kate mwabwege mbuzi wangu, lakini bahati nzuri akatokewa na nyuki ikanla.
Ali Kasim Hamadi, daktari katika ya Micheweni Cottage Hospital. Nilipokea mgonjwa around saa 9:40 mchana. Mgonjwa wenyewe anaitwa Hamadi Ali Musa mwenye umri ya miaka 14 kutoka Wingwi Sebudawa, ambaye alikuja kwa tatizo la au alikuja kwa ajili ya tatizo la kuumwa na nyuki. Namna tulivyompokea hali yake ilikuwa mbaya, kwa sababu ilikuwa kwamba wale sting kwa kitaalamu tunaita, ambao wanatoa nyuki, ambao ndio sumu yao ambao wanamuingizia binadamu pindi anapomtafuna, ilikuwa kwamba wamemwenea mwili mzima. Tujaribu kuitoa, lakini na vile vile tukamwanzishia matibabu, na hapo hapo tukampeleka udini, lakini hali yake inaendelea vizuri na tunashukuru, nadhani kwamba atapona. Barafu ile kwa ajili ya kureduce swelling, lakini na vile vile tulimwanzishia matibabu ambayo tulimpiga antipain ambayo ni diclofenac, tukampiga na IV fluid ambayo ni DNS, vile vile tukampatia adrenaline injection. Kwa sasa hivi anaendelea vizuri.